Y254. Imagine.
The Steel Doctor is a title earned by one Chris Odhiambo as a result of his prowess as a blacksmith with a specialization in steel.
Steel Doctor ni jina nilipewa kikazi kulingana na kazi nilikuwa nafanya. So mafundi wenzangu walianza tu kuniita daktari. So mimi pia nikaona nitumie jina ya Steel Doctor. Kitu ikikuja ngumu workshop, mimi nilikuwa napewa Steel Doctor, nifanyie hii. Na hiyo ikikuwa ngumu aje ni mimi nafanya.
His story is an inspiring one, from a high school dropout to an established entrepreneur and employer of more than 40 staff. He is writing a different story for himself.
After school, I dropped out kwa nikiwa form 3. Nikaenda Naivasha, nikapata yule mwenye amekubali kunisaidia kwa relative kutoka nyumbani. Ndiye alinifundisha hii kazi. From there nikakaa na yeye 6 months, nikapata anaweza tengeneza dirisha. Nikaenda Meru. From Meru nikakaa Meru for 5 years. Hapo 5 years nikiwa nimeajiriwa mahali moja. So hapo ndio nilitoka na hii jina ya Steel Doctor. Sasa nikaanza kujiajiri mimi mwenyewe. Ukishakuwa mtu umefanyia mtu sana na ukapata we mwenyewe unajiweza. Because kile yule mtu anafanya unaona we mwenyewe unaweza fanya. So niliamua mimi mwenyewe ninunue kama mashini kangu moja. After kununua mashini moja, naye nikaadvisiwa na watu, ukiwa umetoka mahali unafanya, unaenda distance kidogo ili uache yule boss wako nafasi because wengi wanakujua. So niliamua kutoka Meru nikakuja hapa Ruiru. So far niko na watu 43. 43, 15 ni wale ninawafundisha kazi, alafu the balance ni wale wenye mafundi haswa.
We paid him a visit at his workshop and got to have a feel and gain an understanding of the steel business in the manufacturing sector. With his accomplishments in the industry, there are still a few things he is not pleased with. The fact that it is very hard for an entrepreneur like him to get government tenders to supply his merchandise.
My future is, I'll just talk to government. Like mimi niko na youths around 43. Saa zingine tunasota, tunakosa job. Hawa vijana wanakaa kwa nyumba. Kila mtu simu, Steel Doctor, kuna kazi. Yeah. Sasa inabidi tu nakaa nao hapa. Na ukienda kutafuta pale tenda kwa government, it is hard. So government kama wanaweza tufikia. Pia sisi hii talent yetu. Watu wengine wanaenda kununua Eurodoors from outside and we are making them here. The doors tunatengeneza hapa sisi wenyewe. They should promote Kenya. Yeah.
And secondly, he says some people still prefer importing products from abroad, yet the same products are made here in Kenya. He gives an example of the Eurodoor. He refers to his as the Kenyan door, as it is made here in our land with the same quality standard.
Hii ni one of the doors. Naona mkienda pale Europe mnasema ati kuna Eurodoor. Sisi tunatengeneza Eurodoor hapa na watu wanazinunua. Watu wana import kutoka nje na tunatengeneza hapa. Materials zangu mostly na buy Central Kenya. Inaitwa Central Auto, iko industrial area. Asa then pia wenye wako hapa within, kama sina kazi kubwa, niko na Neema Hardware hapa nyuma. Sasa pale ndio nina at least huwezi kaa mahali unakosa kupromote watu wa area. Yeah, but nikitaka big bulk, saa zile kazi kubwa imekuja, naenda Central. I have to promote Kenya because they are promoting me.
Over the years, he has progressively grown thanks to open-mindedness, creativity, and quick adoption to technology to make his work easier and better.
It is a long journey. Sio rahisi because sahi niko na from Meru, sahi niko na 5 years hapa. Na hiyo 5 years kwanza nilifungua workshop ya kwanza ikaanguka. Hapa Ruiru tu. It was not easy. Nilikuwa nimeweka mashini zangu, natembea hapa kutoka Ruiru mpaka Thika nikitembea workshops kutafuta kazi. Kazi pia haiko. From there nikaona This is hard. So nikafungua online page yangu ya Facebook, nikaanza kupost kazi zangu huko na watu wakaanza kuniitia kazi. For the first time nikianza kazi nilikuwa natumia hacksaw kukata chuma, the blade. So nikapata hacksaw, it is hard with the field. So tukaingia kwa hii teknolojia ya grinder. Najifundisha unakanyaga chuma, unajikatia ikiwa hapo kwa ground such that ukienda kwa site kufanya kazi hausumbuki mahali pa kukata chuma. Ni kitu watu wangu wote venye wako hapa nimewafunza wamejua. Ukienda field ni kuweka chuma chini na square nakata. From another thing yenye nimesema kutoka kwa ile welding ya zamani, this type of finishing. Kutoka kwa finishing tuliintroduce kenye inaitwa powder coating. So powder coating we call it first class. First class, this is it. Kishatengeneza hii hivi, unapelekwa kwa oven, inapikwa, inatoka na final coat. Then we have a spray. Spray ndio zile za rangi zinatumika kwa magari. Tukishatengeneza dirisha, tunaenda tunachukua rangi, tuna spray.
Kila wakati maisha ni muhimu. So kama maisha ni muhimu, lazima uweze kujikinga. Hii vile tu nimekuonyesha hii powder is such kind of very small particles za powder, na mara mingi sana zinaenda na hewa. So zikienda na hewa, ukiweza kufanya kazi hapa ndani bila kuprotect your nose ama your breathing system, utaweza kuinhale hiyo hewa. Na hiyo hewa obvious lazima hiyo the particles lazima ziwe ziko na effect. So ndio maana tumekuwa advised ukinunua machine, mwenye ana operate machine lazima iwe na hiyo nose mask.
Washington Onyango, a neighbor to the Steel Doctor, owns a cutting-edge technology in his workshop called the CNC laser machine that helps with the fabrication process. This is mostly for the aesthetic value of the products, creating different designs pleasing to the eyes. This is the process that takes place.
Ile kazi tunafanya ni ya kutengeneza all kitu yote ambayo ina deal na chuma, iwe dirisha, iwe mlango, gate, grills, roof, kitu yote ambayo ina deal na steel work. Tunafanya kazi ya laser fiber cutting machine, ambayo hii machine tunatumia kukata decorative, kudecorate balcony grill, staircase grill, and maybe pergola. Tunatumia kudecorate decoration of a black sheet. Ile mabati tunatumia kuweka kwa staircase. Process ya kwanza ni mambo ya art. Hiyo kitu inachorwa kwa laptop, inatolewa kwa laptop, inaloadiwa kwa USB, inatoka from USB, kuna code una generate ya ile code itaweza kuelewana na software ya machine, ndio machine iweze kurun. So unatoa from laptop to USB, USB to computer ya machine. Then after hapo, once usha feed kwa, because the machine is computerized, ukisha feed kwa computer itaweza kuoperate tu yenyewe. Onyango.
Unahitaji skills za engineering kidogo, unafaa kuwa unajua kuchora na CAD software. Ushajua kuchora, hiyo ndio kazi kubwa. Process ya kwanza ni kuchora kwa machine. Ukishapata design, unaingia kwa laptop, unachora. After hapo unakuja una generate G-code, alafu unaileta inafidiwa kwa machine. Kuna software za kugenerate G-code kwa laptop. Inaitwa Sheetcam. Ni mingi, ni kadhaa. Sheetcam ni moja yake. Ukisha generate unaleta hiyo kazi kwa flash disk hapa kwa machine. After hapo unakuja una load hapa. Hapo unaweza rotate, unaweza fanya editing zako vizuri zenye zinahitajika. Just a simple computer. Ile kitu muhimu ni software tu yenye iko ndani, yenye inatumika ku connect drawing na ile kichwa. Kutoka hapo unaendesha machine. Unaweza endesha hapa ama utumie hii remote yake.
The powder coating is another important aspect in making classy doors, and they are the main reason Chris sees the need of having a workshop, because otherwise house calls are quite convenient and to some extent more profitable.
Hapa workshop nina base, mtu akitaka nimfanyie hapa, nimfanyie powder coating, afanyie hapa, but nikiitwa nje ninaenda nafanya, na ile hiyo ndio ninapenda kabisa, siwezi wacha. Like sasa tuseme hii ni ya one of mheshimiwa, siwezi mtaja though tunataka ile kitu mheshimiwa akiona ama ule mtu mwenye anapenda kitu mzuri inavutia. This gate hii ni chuma tu kawaida hapa Kenya, ni chuma ya kawaida. Penye unaweza tengeneza hii gate ya kawaida ukiwa umekata chuma unaunganisha, the same thing we are doing here, but ni wewe tu mwenyewe unataka kurembesha, yani ufanye kitu yenye inavutia.
This is how it is in the steel business, and Chris has a bigger vision for the future.
It need a lot of trust because you've just met with someone on Facebook, akujui, ako US, mwingine ako Germany, ameona kazi yako kwa picha. Venye utaexplainia huyu mtu kazi ili upatane upate pesa, it's not easy. Venye mnaona nimefanya hii gate hapa, nilikuwa nikishafanya gate napiga picha, nikishapiga picha na post kwa Facebook, then I joined groups kwa Facebook, Builders Kenya, Home Beautiful. Sasa kazi yangu nikifanya naweka pale kwa groups na nina advert, buy material, we work at your doorstep, because sikukuwa na pesa, hata saa hii sina, but nilikuwa naona kifanya kazi, kiambia mtu buy material, we work at your doorstep, unatembea watu wanakuita, unawafanyia kazi nzuri. It make work easier because someone is in Migori na anataka service yako na anakuambia uko mbali. So naona tu kwangu ni rahisi because nitaenda pale nimwandikie chuma kulingana na zile design amechagua, alafu namfanyia kiti yake hapo hapo na ninaenda zangu.
His message to the young people is a simple one.
Siwezi ambia vijana it is not easy sana. You have to try, try unless mpaka ufike mahali Steel Doctor sasa amefika. Na bado pia nataka nifike mbele kuliko hapo.
That is the Steel Doctor. From a humble beginning that didn't define him to an industrious present, setting him up for a predictably strong, prosperous, and impactful future.
Y254. Imagine.